Mwenyezi Mungu kwa kunipa kibali na uwezo wa kusimama mbele ya bunge lako tukufu leo, na niwashukuru sana wananchi wa Muheza kwa kuendelea kunipa ushirikiano, imani na kunitia moyo kijana wao niendelee kuwapambania. Awali ya yote nimshukuru Mheshimiwa Rais. Nimshukuru Mheshimiwa Rais kwa kututeulia na kuwaacha vijana wake aliowatuma kwenye wizara hii ya maji, akawaacha waendelee kufanya kazi aliyowatuma, kazi ya Watanzania. Nitumie fursa hii kumpongeza ndugu yangu, kaka yangu, rafiki yangu Alhabibi Jumaa Hamidu Aweso, kidume kweli kweli, kwa kazi kubwa anayoifanya. Pia vile vile nimpongeze Mheshimiwa Mary Prisca Mahundi, engineer, naibu waziri, na Engineer Anthony Sanga na Nadhifa Kemikimba na wasaidizi wao wote kwenye wizara hii. Mheshimiwa Spika, mimi nina mambo mawili. Jambo la kwanza ni kuhusiana na bilioni 6.05 ambazo wilaya ya Muheza imezipata kwa miezi 18 hii ambayo mimi ni mwakilishi wao. Mheshimiwa Spika, bilioni 6.05 ni fedha nyingi na siwezi kukapcha zote kwa mnyumbulisho wake jinsi zilivyoenda kutumika, lakini nina matukio mawili matatu ambayo nataka kuyataja. Kwanza, tulipokea milioni 300 kwa ajili ya kuimarisha miundombinu kwenye kata Tanganyika, majengo ya ndani na Masuguru, ambazo zilienda kubadilisha mabomba kwa sababu tulikuwa na mabomba ya chuma yaliyooza ambayo yalikuwa hayapitishi kabisa maji na hata yanapopitisha maji mengi yalikuwa yanamwagika njiani. Na hela hii imeenda kufanya kazi inayostahili. Pia tumepata milioni 150 kuimarisha miundombinu kutoka NHC kwenda Mdote, milioni 700 kwa mradi mpya wa kata ya Kwemkabala ambayo ilikuwa haijawahi kuwa na mradi wowote. Tunatarajia kupokea milioni 370 kwa mradi wa Muheza Estate wakati wowote, na tumepokea bilioni 1 kwa ajili ya mradi wa maji taka na mkandarasi yupo kazini, na miongoni mwa mambo anayofanya ni kutujengea sehemu ya kuhifadhia maji taka, lakini pia kutununulia gari la maji taka na miradi mingine midogo midogo kama kuweka vyoo, matundu 8 ya vyoo kwenye shule ya sekondari ya Bonde, 8 ya vyoo kwenye shule ya msingi niliyosoma mimi ya Mdote, na matundu 6 kwenye soko jipya la Michungwani. Vile vile wiki iliyopita tumepokea milioni 408 kwa ajili ya miundombinu, mabanda ya papa kwenda Ngwaru milioni 91, Makete kwenda Masuguru milioni 38, Swafaa kwenda KKKT milioni 33, majengo ndani maeneo ya Elephant milioni 40.7, Tanganyika milioni 119, majengo ya nje ambapo panahitaji milioni 220, kwa sasa pamepata milioni 70, na nategemea nitaenda kugonga mlango kwa mzee wa mnara Engineer Anthony Sanga na ataniongezea fedha hizo wakati wote mradi uende kukamilika. Na hiyo ni kwa mjini. Pia kwa RUWASA tumepokea fedha PBR milioni 735.3, mfuko wa maji bilioni 1 na mradi wa Uviko milioni 506 ambao umeenda kutekeleza mradi wa Mizembwe ambao kwa sasa umefikia asilimia 86 na tarehe 20 wananchi wataanza kupata maji. Wiki ijayo tunasaini pia mradi wa Mbomole Sakale ambao unagharimu milioni 664, mradi wa Kotango milioni 591 na DDCA wanatuchimbia visima karibu 20 kwenye kata za Kilulu, Mtindiro, Mkuzi, Tingeni, Kwebada, kwa Kifua, kwa Fungo na Makole ambao wanaanza hivi karibuni. Kwa mdimu wao umeshakamilika na unatoa maji na Kilongo imefika asilimia 83, Na mwezi ujao vijiji 6 vitaanza kupata maji. Mheshimiwa Spika, nimetaja yote haya sio kwa sababu na najua nilikuwa na uchache wa muda, kwa sababu sitaki kuwekwa kwenye kundi lile analolisema Mheshimiwa Waziri la mioyo isiyo na shukurani ambayo inafifisha yaliyo mema. Mimi nimeyasema haya ili Mheshimiwa Waziri ajue kwamba tunamshukuru, lakini tuna mapendekezo. Mheshimiwa Spika, bilioni 6.05 ni fedha nyingi. Ukiniuliza kama zimefika, zimefika.